Nimeulizwa swali jingine kwamba kwanini Yesu hakuoa? Kwanini Bwana Yesu hakuoa katika umri wake alioishi hapa duniani? Jibu ni rahisi tu, kwamba yeye alikuja duniani akiwa ametumwa na baba yake. Alitumwa kazi moja tu. Wanasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hiyo ndio kazi ambayo alikuja kuifanya. Na muda wake wa kuishi duniani haukuwa muda mwingi, kwa maana ya kwamba Biblia inaonyesha toka alipozaliwa pale Bethlehem, akakimbilia kwenye nchi ya Misri, akaja kuishi Nazareti. Nazareti ameonekana mpaka alipokuwa na miaka 12 wakati alipokwenda kutolewa hekaluni kwa niaba desturi ya dini ya Kiyahudi, kama vile ambavyo ilikuwa inawataka mtoto wa miaka 12 aende kwa ajili ya confirmation kwenye hekalu kule mbele ya makuhani pamoja na waandishi na Mafarisayo. Ndicho kipindi ambacho alipotea, ndugu zake hawakumuona mpaka wazee wake wakamfuata. Baada ya hapo kuna miaka 18 ya ukimya ambayo haisemi Yesu alikuwa anafanya nini, lakini kwa sehemu kubwa ukienda Nazareti, mahali ambapo alikuwa amelelewa, alikuwa anaishi pale, anamsaidia baba yake kufanya kazi za useremala mpaka alipofika umri wa miaka 18, miaka 30, kipindi ambacho Yusufu baba mlezi alikuwa ameshafariki tayari, na yeye akaenda kuanza public ministry, huduma ya hadhara, mara baada ya kwenda kubatizwa kwenye mto Jordan pamoja akiwa amebatizwa na Yohana Mbatizaji. Mara baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji akaanza huduma ya hadhara rasmi, huduma rasmi, na ndiko alikoita wanafunzi wake 12 akiwa anaishi Capernaum, Petro pamoja na wenzake, na kuanza kuzunguka kwenye miji na vijiji vya Jerusalem, vya Islael, akihubiri kwa watu wote, lakini muda mwingi zaidi ya asilimia 75 akitumia kuwafundisha wanafunzi wake yale ambayo hata akiondoka wanapaswa kuyaendeleza. Swali, kwanini Yesu hakuoa? Kwa kuwa alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ikumbukwe kwamba Yesu alikuwa ni binadamu asilimia 100 ambaye angeliweza kuoa, lakini pia alikuwa ni Mungu asilimia 100. Ndio maana ameitwa Eman El. Eman manake mtu, El manake ni Mungu. Inamaanisha Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo sifa tu ya kuwa Mungu pamoja nasi, Emmanuel asingeweza kuoa, kwa maana alikuwa na DNA ya Mungu kwa asilimia 100 na alikuwa na DNA ya kibinadamu kwa asilimia 100. Kwa maelezo hayo, alikuwa ni Mungu mtu, asingeweza kuoa, maana angeoa angezaa watoto wa aina gani? Ingebidi awazae miungu wengine, kitu ambacho divine haiwezi kuzaa watoto wa kawaida wa kibinadamu. Ilibidi abaki kufocus kufanya mapenzi ya baba yake, maana anasema hayo ndiyo ambayo yalimleta duniani, ndiyo aliyompeleka, kwamba yuko hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya baba yake wa mbinguni ambaye ndiye alimpeleka. Kwa maana moja au nyingine, mwisho wa siku ilikuwa lazima baada ya miaka 30 kuanza kuhubiri, miaka mitatu na nusu, 33 na nusu, Yesu akakamatwa, akahukumiwa na Pilato, akasulubiwa msalabani, akazikwa, akafufuka. Baada ya kufufuka akatokea wanafunzi wake na watu wengine kadhaa wa kadhaa, kisha baada hapo akapaa mbinguni. Angekuwa ameoa katika umri wa miaka 33, angeacha watoto bado wakiwa wadogo. Licha tu watoto kuwa wadogo, angeacha mjane. Licha tu ya kuacha mjane, inamaanisha angeacha kazi kubwa kanisa kuanza kutunza watu mbalimbali ambao wametoka kwenye ukoo wa Yesu, kitu ambacho kingeleta sintofahamu, na huenda kuna baadhi ya watu wangeanza kuwaabudu watoto wa Yesu. Kwanini Yesu hakuoa? Alikuja kumaliza kazi yake, na baada ya kumaliza kazi akawaachia wanafunzi wake akiwaambia, nimepewa mamlaka yote na Baba yangu mbinguni na duniani, na hayo mamlaka ya kuhubiri Injili, kufufua wafu, kutoa mapepo, kutakasa wenye ukoma, akawaachia mitume wa Yesu Kristo. Kisha yeye akaondoka akaenda mbinguni, na ndio maana Injili inaendelea mbele hata leo. Yesu alifocus kwenye kusudi la kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Aliokoaje? Kwa kifo cha msalaba ambacho kwacho alimwaga damu yake ambayo imeleta msamaha wa dhambi kwa ulimwengu mzima, kwa kila atakayeamini. Otherwise, tukutane wakati mwingine nikiendelea kujibu maswali. Bye bye.